Maji ipo ya kutosha, yani sio kitu ya kuuliza. Labda kama kuna sehemu zingine kama kuna maji huko mijini labda, lakini sio kama huku kwetu. Maana huku kwetu itakuwa ni kijijini tu kabisa. Maana hii sio Arusha jiji tena. Maana ukija hapa lazima uwe na nguvu ndio utachota haya maji. Ni kitu gani tunafanya? Kuna sehemu na sehemu labda kuna maji, inawezekana kuwepo kwa viongozi, lakini kwetu sisi hatuna maji. Ni kama kuna mwezi mzima hamna maji. Ina maana babako kama hajakupeleka jeshi au mgambo kipindi cha miaka 18 hapa uchoti maji.
Na haya maji hapo sio salama.
Na si salama. Hayana usalama wote. Sasa kama mpira nimelala, haya maji yana usalama gani? Hamna usalama kwenye haya maji. Hamna maji, unachota mradi usikose maji. Hapa ni mradi maisha yaende, lakini sio kama maji safi. Hakuna cha muda hapa. Maana ukisema kila siku tunadanganywa. Maana sio mara moja wala mara mbili. Kila mwaka issue ni hii. Tunaletwa hapa tunafukuliwa fukuliwa, si unakuta watu wanapita hivi. Kesho kishida narudi pale. Sasa leo ndo tunataka maji.
Kwani utadunduliza maji kama haya kuanzia saa hizi mpaka usiku, utapata ndoo ngapi? Na watu ni wengi. Watoto sasa hivi wamefunga shule, maji ndio tunategemea haya hapa kuanzia asubuhi mpaka usiku, ndio haya maji hapa. Tutachota ndoo ngapi? Saa ingine anakatika kama hivi hapa ni maji yalikuwa yamekatika ndio yameanza kutoka saa hizi. Hapa ni ubondia kweli. Unafika kama na ndoo yako moja kuanzia asubuhi mpaka saa 10 unapata ndoo hii moja. Utaoga wewe, watoto wataoga au watafua nguo au utapikia? Hebu niambie kweli jamani, hii ni shida.
Kwa majina naitwa Emmanuel Chalte, ni mkazi wa hapa Muriet, ambapo Muriet yenyewe iko ndani ya jiji la Arusha. Lakini kero yetu kubwa ya hapa tunaizungumzia sasa hivi ni shida ya maji. Yaani tunakuwa kama vile tunaishi kama vile tunaishi jangwani wakati tuko ndani ya jiji la Arusha. Wamama wanateseka, watu wanateseka. Sasa hivi imefika hatua usipovizia saa 9 usiku ukaamka hautapata maji. Watu wanaishi maji. Unaona sasa hivi watu wanatesekea maji kwenye kuna sehemu ya maji machafu yako pale. Watu wanaenda kukinga ndoo pale na wanakunywa maji. Maji ya kuogea hamna, maji ya kupikia hamna, watu wanateseka kwenye mtaa huu. Alafu tena tuko ndani ya jiji la Arusha. Sasa tunashindwa kuelewa shida ni uongozi, shida ni nini? Maana mwisho wa siku, lakini nafika hatua wanakimbilia kupiga kampeni kuomba mambo ya kura hapa, lakini mwisho wa siku watu wanateseka huko. Watu hawataki kujua shida za watu ni nini. Kwa hiyo sisi tunacholalamikia kikubwa ni shida ya maji. Maji yanatesa watu. Sio sawa. Arusha kuna shida kubwa sana ya maji. Shida tena ni kubwa kubwa kabisa. Ila ni kwamba hao wanaoyazungumzia hawajafika huku field, huku ambapo wananchi wanaishi. Wananchi wa chini wanapoishi ndio kuna shida kubwa ya maji. Sasa tunashindwa kuelewa wanaopeleka maji nje ya mikoa mingine wakati hapa maji yenyewe hayatoshelezi. Kupata ndoo moja yenyewe sasa hivi ni shughuli. Una bili, mtu hajatumia maji lakini bili inakuja. Sasa unajiuliza hiyo bili imetoka angani kashuka hapa chini, bili imetoka wapi? Ama hiyo bili imeletwa na nani? Hujatumia maji bili inakuja. Huo si ni utapeli na wizi? Huo ni wizi na ni utapeli. Huo mradi labda kama umeishia kwenye matumbo ya watu, kwa sababu sisi hatuoni maji. Labda kama umeishia kwenye matumbo ya watu, hapo tutakubaliana na hiyo maji yanaingia kwenye matumbo ya watu. Lakini ni ufisadi zaidi unafanyika, kwa sababu hakuna kitu tunachokiona. Tunaambiwa kuna mradi wa bilioni kadhaa, lakini ukija kwenye field huku watu maji wanateseka, watu hawana maji, ni changamoto kubwa. Yaani kusema matukio yanatengenezwa, nafikiri waangalie tu, hata kufua imekuwa ni shida, au waje field basi, hata leo wafike hapa Muriet hapa. Hapa sasa hivi wafike hapa mtaa hapa Nado hapa, waje wajionee kuanzia kata hii ya Muriet upande huu wa Nado, waje waone ili haya matukio ni ya kutengenezwa au watu wanateseka na shida ya maji kweli. Shida ya maji ni kubwa na watu wanateseka kweli. Mama sasa hivi wanaangalia mandoo yamejaa hapa, watu wanakuja kuvizia maji pale, maji machafu pale. Yaani ni hapo mbele watu wanavizia maji machafu pale. Wamama wanapaka wanapigana kwa sababu ya maji.
Jina langu naitwa John Kitumi, mwenyekiti wa mtaa wa Elwanyi, kata ya Murieti, jiji la Arusha. Wananchi wamechukua hatua ambapo wao wanasema kwamba sisi tutachukua hatua kwa sababu nyie viongozi tukiwaambia kana kwamba mnaonyesha kama mna tabia moja pamoja na idara maji, kwa sababu kama sisi tunaenda idara maji, mkiwasiliana nao mnasema kwamba maji yanatoka, yakitoka siku mbili yanakatika, lakini nyie pia tunawapumzisha. Wamesema sisi tunawapumzisha nyie ili sisi tuendelee mbele kulikoni kuhangaika na nyie ambao pia wakati mwingi sana tunawapa kazi ngumu ya kusumbuka kwa kusema kwamba wananchi wetu hawana maji.
Msimamizi wa maji katika eneo hilo la Muriet amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo na kusema kwamba kwa sasa mafundi tayari wamekwisha kuanza kazi ya kutafuta mabomba ambayo yameziba ili kuweza kutatua changamoto hiyo.
Kwa jina naitwa Engineer Macha, ndio nasimamia idara ya maji kwa upande wa Muriet. Kwanza napenda kusema kwanza poleni kwa changamoto ambayo mmekumbana nayo. Tumekuwa tukifuatilia hili bomba kuona changamoto kama tulivyofanya mwanzoni. Mwanzoni ilikuwa hivyo hivyo, tukawa tukaliunganisha kwenye Hiyo bomba ya hapo mkawa mnapata, lakini sasa hivi tena tunahisi kwamba kuna changamoto imetokea kwenye bomba linalokuja upande huu. Kwa hiyo tumeanza kuchimba kuanzia kule linakotokea ili kuona kama changamoto iko wapi. Sasa inawezekana bomba limeziba au kuna changamoto nyingine, ndio tunaifuatilia kwa sasa hivi. Kwa hiyo kuanzia asubuhi tumeanza na hiyo changamoto. Hata ukifika pale juu utakuta kuna watu wetu wanachimba pale juu pale Joram Hardware. Kwa hiyo zoezi hilo ndio linaendelea.